Oh, ni injili isiyogoshiwa. Tubuni na kuamini injili ya Yesu aliye hai ili mpate kulisi ufalme. Maana wengi wataomboleza, maana wengi watajiriria nafsi zao, wengi watasema Baba nihurumie. Masaa ya kutubu yatakuwa yameisha. Muda wa kutubu ni sasa. Mtumishi wa Mungu, naomba nisomee kwenye kitabu cha Luka na sura ya 16 mstari wa 19 mpaka pale chini.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Abrahamu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, aupoze ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo yote mema katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unateseka. Akasema, basi baba, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama mtu akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishika hata mtu akifufuka katika wafu. Amen.
Sema amina. Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa ajili ya mkutano wenye ushindi, kwa damu yako, kwa damu yako takatifu. Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunainama na kusujudu mbele zako, tukisema wewe ni Bwana, wewe ni mtakatifu. Na jioni ya leo tutaona neema yako na nguvu zako. E Mungu, naomba na ujulikane ya kwamba wewe ni Bwana uliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Wote tuseme amen. Sema amen. Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ni jioni ya leo nina habari za mtu mmoja anaitwa Tajiri. Sema tajiri. Huyu kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Tajiri, na sifa yake alikuwa anaitwa Tajiri, na hata jina lake kwenye Biblia halijaandikwa, ila imeandikwa mtu mmoja tajiri, wala jina lake kulikuwa hakuna haja. Lakini kulikuwa na mtu mmoja anaitwa maskini, na jina lake alikuwa akiitwa Lazaro. Biblia inaniambia huyu maskini Lazaro alikuwa akimwabudu Mungu aliye hai, alikuwa ameokoka, alikuwa shikamani na uovu, alikuwa kila siku anamwabudu Bwana. Lakini sifa moja ambaye alikuwa naye, alikuwa ni maskini. Lakini pamoja na umaskini wake hakumwacha Bwana, pamoja na hali mbaya ya maisha hakumwacha Bwana, pamoja na kulala na njaa lakini hakumwacha Bwana. Biblia inasema siku moja tajiri akafa, tajiri akafa akazikwa, na Lazaro akafa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Sema amina. Nisikilize mtu wa Mungu. Hapa ninaona watu wa hapa naona watu, lakini kwa jinsi ya kiroho wote sisi ni marehemu watarajiwa. Wote sisi iko siku moja tutakufa. Usinigomee, utakufa. Yaani hata kama una miaka miwili utakufa. Hata kama unahubiri injili kama mimi utakufa. Hata kama una nyumba utakufa. Hauna nyumba utakufa. Unalala kwenye pagaro utakufa. Unalala juu ya ghorofa utakufa. Oh, kuna namna haijalishi ukoje. Umevaa wax utakufa. Una body utakufa. Una umbo zuri utakufa. Una umbo baya utakufa. Umepiga suti kama ya kwangu utakufa. Lakini iko siku moja, haijalishi na aina gani, ujue kuna siku moja ya kufa. Jianza kujiandaa leo. Mwambie jirani yako jiandae leo.
Mwambie hii ni injili ya kujiandaa leo, manake wewe ni marehemu mtarajiwa. Tuna mtu ambaye tunamtarajia kumzika kesho. Walikuwepo akina Musa manabii walikufa, walikuwepo akina Elia walikufa, walikuwepo akina Moses Kulola walikufa. Wewe ni nani usife na wewe utakufa? Lakini ipo siku moja masikini yakafa na tajiri yakafa. Tajiri akashuka mpaka kuzimu. Sema kuzimu. Hata wachawi watashuka huko kunaitwa kuzimu. Tajiri na akashuka huko kuzimu, akainua macho yake juu yule tajiri, akamwona Lazaro kifuani mwa Ibrahimu. Wakati nasoma nikagundua watu waliishi kipindi cha Abrahamu. Akamwona Ibrahimu, maana alikuwa anamfahamu, lakini hakwenda katika njia ya Ibrahimu. Akasema, Baba Ibrahimu, nihurumie mimi huku. Oh, iko siku mpendwa utalia. Kama injili hiyo utaokoka. Kama umekataa Yesu, ipo siku utaomboleza mpendwa. Utalia ukiwa kule jehanamu. Utakaa unaangalia juu, unaona mgeni yuko kifuani mwa Yesu. Unasema, Bwana mgeni nakufahamu, ulikuwa unahubiri injili Uyole, naomba angalau tone moja la maji. Muda wa tone moja utakuwa umeisha. Ni siku ya leo ya kuokoka. Biblia inasema yule maskini yuko kwenye kifuani mwa Ibrahimu, anapunga hewa kwenye moyo wa Ibrahimu, amelala kwenye kifua cha Ibrahimu kama mtoto mchanga. Ibrahimu anasema, pole mwanangu, umepata tabu duniani. Wapendwa, msipe moyo, ipo siku tutapewa pole, ipo siku tutapewa pole. Haijalishi tunasumbuliwa, haijalishi tunateswa, ipo siku tutapewa pole. Na hao wanaotusumbua wataomba tone moja la maji. Watasema, jirani, naomba tone moja la maji. Utawaambia, wewe tena ulikata kwenye mpaka wangu wa shamba, ondoka hapa. Tena wewe ulisema mimi napoteza muda kwenye ulokole. Leo wanaona tunapoteza muda, leo wanaona hatuna kazi. Injili ndiyo kazi peke yake. Tunamhubiri Yesu aliye hai. Tajiri anaomboleza na utajiri wake. Tajiri analia huko jehanamu, hana msaada tena. Mali zake zimesema tuache tutawatumikia wengine. Utajiri wako sema tuache tutawatumikia wengine. Magari amesema tuache tuwatumikie wengine. Hata mke wake amesema niache niwatumikie wengine. Tajiri yuko peke yake anaomboleza, mali zake hanazo tena. Oh, ni injili isiyogoshiwa. Tubuni na kuamini injili ya Yesu aliye hai, ili mpate kulishi ufalme. Maana wengi wataomboleza, maana wengi watajiriria nafsi zao, wengi watasema Baba nihurumie. Masaa ya kutubu yatakuwa yameisha. Muda wa kutubu ni sasa, saa ya wokovu ni sasa, muda wa kutakasika ni sasa. Maana iko siku talia haina msaada. Biblia inasema tajiri akalia lakini hakuna msaada. Tajiri anajiriria mali zake ziko duniani. Mali zako iko siku zitabaki. Jumba lako zilipo siku litabaki. Biashara yako itabaki. Watoto wako watabaki. Na ndoa yako itabaki. Kila kitu kitanyamaza kimya. Sisi tutanunua wali, tutakula na nyama, wakati wewe unaungulia jehanamu, unaomboleza kwenye moto wa milele, ule moto usioweza kuzimika, ule moto usioweza kupoa. Leo ni siku ya Bwana. Ninakutangazia mpendwa, wewe ambaye unaenda jehanamu, huko duniani lakini unaenda jehanamu. Tajiri alijiangalia, yeye ni handsome. Oh, hata mimi ni handsome. Nataka umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Wako wazuri lakini wameokoka. Tuko wazuri lakini tumemwamini Yesu ali hai. Kuwa mzuri bila Yesu wewe ni takataka. Ipo siku utatupwa selo, ipo siku utaenda maabusu ya ulimwengu wa kiroho. Utashuka kuzimu na uzuri wako, utashuka kuzimu na umbile lako zuri, ndipo utalia na uzuri wako. Uliofanya nao ukahaba watanyamaza, uliofanya nao uzinzi watanyamaza, uliofanya nao uasherati watanyamaza. Ndipo utakapolia, na huko Biblia inasema ndiko kwenye kilio na kusaga meno, wanawake kwa wanaume watalia wakiomboleza. Lakini leo ninasema utubu. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako Mwambie unajua utakufa, unajua utakufa. Tajiri akaomboleza, akajiriria, akaona haitoshi, maji imeshindikana. Akaambia huko uliko wewe na tuliko sisi kuna gap limewekwa kubwa, hawezi kuvuka tena, haiwezekani. Akasema baba, basi ninaomba, ikiwa haiwezekani kuvuka huku, baba, ninaomba umtume Lazaro kule nyumbani, wanafahamu kwamba amekufa, umtume Lazaro aje huku, aende duniani. Nina ndugu watano, naona waking'ang'aniana mali kule nyumbani, naona wakipambana na mashamba kule nyumbani, naona akigombana na ulishi kule nyumbani, wanashinda kwenye madangulo kwa nyumbani. Naomba umtume Lazaro aende akawaambie ndugu zangu, labda watatubu, wasije mahali hapa pa mateso. Akasema yu kule wako manabii, kule wako mitume, kule wako sauti, kule ziko sauti nyingi, wasipo wasikiliza hao, na ndugu zako watakwenda mahali hapa pa motoni. Tajiri akalala chini akalia, kilio chako hakitakusaidia tena, maombolezo yako hatakusaidia tena, utawalilia ndugu zako lakini haitakusaidia. Leo ni siku ya Bwana, ondoka ukatubu dhambi, ondoka ukasalimu amri. Haijalishi umemwacha Bwana, unaimba kwa hiyo umemwacha Bwana, unaenda kanisani umemwacha Bwana, rejea kwa Bwana jioni ya leo, rudi kwa Bwana jioni ya leo. Mbweha wanajua nyumbani, kunguru wanajua nyumbani, ndege wanajua nyumbani, Israeli watu wangu wajui nyumbani. Jioni ya leo rudi nyumbani. Hapa tunapita, wenyeji wetu ni mbinguni aliye hai, kule ndio nyumbani. Wapendwa, hatujaletwa kufanya uasherati, tumeletwa kuhubiri injili ya Yesu, tumeletwa kumtangaza Yesu aliye hai, tumeleta kumhubiri Yesu aliye hai. Achana na matakataka ya dunia. Fedha tumepewa ni mtumishi, nikitendea kazi kwa ajili ya injili. Haujapewa fedha kwa ajili ya makahaba, tumepewa fedha kwa ajili ya injili ya Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kama umenielewa punga mkono namna hii. Hata kama hujanielewa sawa, siku ya kufa utaniambia. Kuna mama mmoja alisema ninampigia kelele wakati naomba, nilikuwa nimepanga pamoja naye, anakuja usiku za 11. Wewe Frank usitupigie kelele, maana nilikuwa naamka usiku kuomba, nilikuwa nimepanga chumba singo miaka hiyo. Yule mama nikiwa naomba usiku anakuja kunigongea akiniambia unatupigia kelele, hayo maombi yanakuhusu wewe. Siku moja aliumwa akawa katika hali ya kufa, wakaja kuniita hapo, nikawa nimejenga, nimehama, nimemwacha yeye bado amepanga, mimi nimehama, nimejenga. Nikiwa nyumbani kwangu akamtuma mtu, anasema yule mama nakuita, anataka kufa, hali ni mbaya, anataka ukamwombee. Nikasema sasa mbona makelele yatakuwa makubwa sana, maana nitakuwa nimemkaribia muno, maana wakati ule nilikuwa kwenye chumba changu alisema nampigia kelele, leo anataka nimsogelee. Kuna wakati watamkubali Yesu wako, kuna majira watamkubali Yesu wako. Wakifika kwenye kona mbaya, wakifika kwenye saa ya kufa, watamwambia mpendwa, tunamhitaji Yesu, na muda utakuwa umeisha, masaa yatakuwa ni jioni yameisha. Yule mama nikaenda nikawauliza, amewatuma? Wakasema ndio. Nilipofika, mama roho imeachana na mwili, mama hana uwezo wa kuniangalia tena. Na mimi kwa kweli mafuta ya kuomba yalikuwa hayapo, mafuta na yenyewe yamekata. Mama naye roho yake inaachana na mwili, hana msaada tena. Kwenye kaburi lake waliweka na ulanzi, waliweka na vidumu kichwani, na wewe watakuzikia ulanzi kichwani na kidumu, na ilizi zako watakuwekea kichwani, maana umekataa, umemkataa Bwana aliye hai, umemkataa Bwana na Bwana atakukataa wewe na watoto wako. Umemkataa Bwana, Bwana atakukataa wewe na ndoa yako. Umemkataa Bwana atakukataa wewe na biashara yako. Ni jioni ya leo, mpokee Yesu aliye hai, mwambie Yesu, niko hapa, niko tayari. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tajiri analia, anaomba tumwe Lazaro.
Lazaro naye yuko kifuani na lukaluka. Wapendwa, msipe moyo, msikate tamaa. Ipo siku na sisi tutalukaluka. Leo wao wanalukaluka. Sikiliza, sisi tunaenda kwa Baba aliye hai. Sisi tunajua ipo siku tutaluka huko mbinguni. Ni jioni ya leo ninakutangazia mpendwa, usiingie hasara kufika mahali hapa. Oh, natamani chukua hatua. Chukua hatua ya kuokoka. Chukua hatua ya kumfuata Yesu. Mwambie Bwana mimi niko tayari. Mwambie Bwana niko tayari kujiachilia kwako. Mwambie Bwana nimechoka na dunia. Mwambie Bwana nimechoka na mateso, maana ninajua saa ya kufa inakuja. Hakuna anayejua saa yake ya kufa. Saa ya kufa haipigi kelele. Utakuta huko nchi nyingine, ghafla huko kwenye moto unalindima, utalia na uimbaji wako. Kama unafanya dhambi na huku naimba, kama unafanya dhambi na huku naenda kanisani, pendwa, utalia na mapepo ya mwingine atashika mguu, mwingine atavuta huku, mwingine atashika kichwa, utalukaluka. Kuna msaada, maana msaada ni jioni ya leo. Ukaliamini jina la Yesu upate kuokoka kwa jina la Yesu aliye hai. Ondoa kiburi chako, ondoa majivuno yako. Walikuwepo wazuri kuliko wewe. Watu wananiangalia vizuri, hata mimi niliokoka kama wewe unavyotakiwa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Natangaza Yesu aliye hai, Yesu aliyekufa na kufufuka. Natamani jioni ya leo mpokee Yesu aliye hai, maana yule tajiri aligoma mpaka dakika ya mwisho. Alisema ngoja nikaona, wewe subiri, iko siku utalia mama, iko siku utalia baba, hata akili yako haitakukaa, uzuri wako utakuwa kama mavi, maana hatapatikana wa kukusaidia. Utalukaluka kama maharage kwenye sufuria, hakuna wa kukusaidia kule jehanamu. Ni jioni ya leo inakuhubiri habari ya Yesu aliye hai, upate kuokoka, upate kutubu, uondokane na dhambi. Maana nimeokoka, ninamtangaza Yesu, nitakuwa bilionea, nitamhubiri Yesu. Wacha wote mkatae, wacha wote mgome, mimi peke yangu nitaenda na Bwana. Yoshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana wa majeshi. Sikiliza mtu wa Mungu, huyu anawaambia watu, mimi bibi yangu ndo alikuwaga mganga wa kienyeji, nina makovu matatu kwenye kiganja hiki, kwenye mkono huu kwa nyuma na makovu matatu. Maana alisema nimjengee kibanda cha kupigia ramli, nimjengee kibanda cha kuagulia. Bwana akasema uweze kutumikia mabwana wawili, mimi ndiye Bwana ninayeishi. Hapo nilikuwa mpagani, lakini alitaka nimjengee madhabahu. Bwana anasema wewe ni wangu tangu tumboni. Oh, nataka walio wa Bwana tangu tumboni, nataka waliomkataa shetani tangu tumboni. Bwana akanikatalia. Wakati naendelea kujenga, nachomeka muanzi karibu na maliza, muanzi ulio nyuma yake ukachimba mashimo kwenye mikono. Na sasa tangu mwaka 99 makovu mpaka leo makubwa hajaisha. Lekereza mkono ukaharibika, nikarudi nyumbani siwezi kumjengea tena, na kile kibanda kikaanguka. Bibi yangu alikuwa ni mganga mashauri, alikuwa anaenda Matema, anazama kwenye ziwa la Matema, siku tatu anakaa kwenye ziwa. Na ndio maana nilikwambia jana, wewe ni mshamba, una tuchawi twa kitoto tulikuwa tunachimba, wewe unanunua. Oh, ndio maana ninalitangaza jina la Yesu ali hai. Ninamjua ninayemhubiri, hata mnapopambana najua ya kwamba mnafahamu ya kwamba sisi ndio tulikotoka, sisi ndio wale wanaotetewa na Bwana, sisi ndio wale wanaopiganiwa na Bwana, sisi ndio wale wanaoongozwa na Bwana. Mtashindana, lakini hamtashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Sikiliza mtu wa Mungu, hii ni habari njema ya wokovu. Haya ni majira. Hii sio injili ya mafuta, hii sio injili ya maji, hii sio injili ya sabuni. Hii ni jina la Yesu aliye hai. Bibi yangu nikashindwa kumjengea kile kibanda, kikaanguka mpaka na kufa kikujengwa. Siku anakata roho, kijumba alimosema tutamzika kilitikisika namna hii. Nataka nikwambie habari njema, kuna mahali tumetoka, ndio maana tunamtangaza Yesu aliye hai.
Kuna mahali tumetoka, kuna mahali tumetoka, tunajua mahali tumetoka. Wewe ndio maana tunamhubiri Yesu wa kweli. Tunajua mahali tumetokea, tunajua tuliokuwa tumepitia, ndio maana tunamhubiri Yesu aliye hai. Tunatembea kama tumelewa, lakini tumejazwa Roho Mtakatifu. Tuna kiu na roho za watu. Tunatamani hii yote iende mbinguni, tunatamani yale yote iende mbinguni. Na ndio maana kwa gharama zote injili lazima ihubiriwe, watu lazima waokolewe. Shetani, achia watu hawa. Hey! Simama mtu wa Mungu, simama mtu wa Mungu, simama mtu wa Mungu. Ulioko huko nyuma sogea mara moja. Sogea ulioko huko nyuma, uliyekaa mbali sogea. Sogea uliyekaa.